Huku ulimwengu ukijiandaa kuadhimisha siku ya chakula duniani siku ya Jumatano hii, mwanamume mmoja katika eneo la Nanyuki amebuni mashine ya kukausha zao la mahindi. Gatete Njoroge anamwangazia David Burii kwenye makala ya wiki hii ya Akili Mali.
Eneo la Mwireri Nanyuki, kaunti ya Laikipia, wenyeji hapa wanaendelea na shughuli zao za kawaida.
Mwireri Shopping Center, Mwireri Village.
Tunakutana na David Fure katika karakana yake. Ni hapa alipobuni mashine maalum ya kukausha mahindi.
Nilipoona vile wazazi wetu wanateseka jinsi ya kukausha mahindi na other grains, nikaona nianze uvumbuzi mdogo mdogo.
Mashine ya Easy Dry M500 ilitengezwa kwa kutumia vyuma mwaka 2013. Mashine hii ina sehemu ambapo mahindi humwagwa ndani kabla ya shughuli nzima ya kukausha kuanza. Sehemu ya pili ikiwa ni mahala ambapo viguguta huwekwa na kuwashwa. Mashine hii pia inatumia injini inayowekwa mafuta ya petroli na hutumika kutoa nguvu kwa pepeo inayoelekeza joto sehemu ambapo mahindi yamewekwa na kukausha. Hema hili huwekwa juu kuzuia mvua nyakati za mvua. Mashine hii ikiwa na uwezo wa kukausha kilo 500 za mahindi kwa saa 3.
Hii mashine iko, unaweza kausha naye mahindi kama kuna nyesha, kama hakunyeshi, kama ni usiku, kama ni mchana, kama kuna jua, wakati wowote na mahali popote.
Fure akitumia karatasi hii kutathmini iwapo mahindi yamekauka kama alivyotarajia.
Ukikausha usiweke tena kwa maji maji ama mahali kuna unyefunyefu, so mpaka uweke mahali ambapo kumekauka na uweke na ile magunia ambayo inastahili kuwekwa, alafu ukiweka kwa store, sasa hiyo iko safe na iko guarantee. Unaweza panda hiyo mahindi hata the second day, na ukipanda itamea, iko safe kwa kupika.
Manufaa ya mashine hii ikiwa ni kupunguza aflatoxin inayoharibu mahindi. Mataifa ya Nigeria na Uganda yakiwa tayari yamenunua mashine hizi.
Wakulima wengi hawajui kama kuna mashini kama hii na bado wanateseka, especially mahali kuna unyefunyefu. Sasa hii tukiambiwa tupeleke upande wa Eldoret ama North Rift huko upande huo, sasa tunakuwa tuko na changamoto ya kupeleka hii mashini huko juu. Kama mimi mkulima mdogo sina hiyo nguvu ya kupeleka hizi machines.
Kwa sasa akiwa na wafanyikazi 7 na zaidi ya mashine 30, analenga kushirikiana na taasisi ya kiufundi ya Nanyuki kutoa mafunzo haya.
Vijana hapo mtaani, pale popote pia walipo, waache tu kukaa idle. Hii innovation, stories za innovation, ikiwa una kitu yote na unaweza fanya, any idea yenye uko nayo, wacha kuiweka hapo nyumbani.
Azimio lake kwa miaka 5 ijayo ni kwamba watapata njia ya kuwafikia Wakenya wengi na kuona taifa likiwa na uwepo wa vyakula vya kutosha kutokana na uvumbuzi wake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.